Haya, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Nataka kuongea juu ya hii mambo BNB, wanajiita Airbnb. Nasikia True Watchdog bila ameongea sana, na hii wanawake kuuliwa, usituke. Kwa sababu gani? Hiyo ndo kazi ya Mwenyezi Mungu amewapea kwa Quran. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza na uwizi, ameanza na wanaume, uzinifu ameanza na wanawake kwa Quran. So ukiona wanawake wanakufa juu ya kufanya zinaa, huyu juu ya kufanya ukahaba, huyu juu ya kufanya umalaya, hii si kitu geni. Hii kitu ni kitu Mwenyezi Mungu ameshaongea juu yake. Mwanaume anakufa juu ya uwizi, mwanaume anakufa juu ya ukora, mwanaume anakufa juu ya kuibia watu. Wanawake wanauliwa juu ya kujiuza mili zao, private part, public part. Hii si geni. Mi hata wanawake wakiuliwa kwa hii kitu naita Airbnb, wacha wauliwe. Kwa sababu gani? Wanapenda hela kuliko kutafuta, wanapenda shortcut kuliko long, long cut. Wanapenda pesa ya rahisi kuliko pesa inakuja na jasho. Wanapenda easy money, wataki hard money. So hii unasikia wanalalamika, si wa Kenya wanawake nauliwa, wanaanza kublame wa Nigeria. Hakuna haja kublame Nigeria. Blame watoto wenu wasichana, hao ndo wako na tabia mbaya, tabia zimeoza, tabia zinanuka, tabia haina mwelekeo. Hawa wanawake umeweka namba zao kwa social media, unawapigia tu unawapata, unawapigia tu unawapata. Wameweka namba zao, wako ready for everything because wengi wao wataki kufungua masaluni wasuke watu nywele, wanataka kulala na wanaume wapate pesa. Wengi wao wataki kuwa na charani wasonee watu manguo, wanataka kulala na wanaume wapate pesa. Wengi wao wataki kuwa na duka wauze vitu. Wengi wao wataki kufanya kadha kadha, wanataka short money. Na hawa wanaume ni tofauti, kila mtu anakuja na nia yake tofauti. So wacha wauliwe, ndio wale wamebaki wasome lesson kwao. Wacha wakufe, ndio wacha wabaki wajue ni kitu gani walaua. Wacha wachinjwe, wacha wanyongwe, wacha wadunge makisu, ndio wale wamebaki ndio wajue hii kitu ni mbaya, ndio hata sisi pia tupate kitu ya kuongea juu yake, kwa sababu wanawake wa Kenya sana sana wanawake wa Afrika wamezidi sana, wanapenda pesa sana, na pesa wanapenda kulala na wanaume sana. They don't care, they looking for money. So wacha wafanye vile wanataka, wakutane majambazi, wakutane na madara, wachinjwe huko, wauliwe huko, ndio ikuwe funzo kwa wengine, ndio ikuwe lesson kwa watu wengine, ndio ikuwe history kwa watu wengine, ndio ikuwe majuto kwa watu wengine, ndio ikuwe furaha kwa watu wengine, kwa sababu hawa si watu wanasikia. Juzi juzi mmoja alikufa South B. Juzi juzi kasemekana mwingine pia amekufa Suli Roysambu Rongai, mwingine sijui nini amekufa Thika. Leo leo kuna mwingine tena amekufa. Kama watu wako na macho na waone, Kama watu wako na masikio na wasikii, kama watu wako na akili na watumi, utawasaidiaje? Ni kiziwi au ni kumbafu? Mtu kuna macho na aone, mtu kuna masikio na sikii, mtu na akili na atumi, utamsaidiaje? Wacha wakufe, wakukufa kufe, wakubaki wabaki. Don't blame Nigeria, blame watoto wenyu, kwa sababu before mtu akuchukua akupeleke mpaka kwa room, kuna agreement umeagree, au kwa mdomo au akuandika chini, kwa sababu hajashikwa na nguvu, amelipiwa fare kutoka eneo ako mpaka eneo huyo jamaa yuko, amepanda gari au amepanda ndege, hakikuja mpaka kwa room pale jamaa yuko. So wacha wauliwe, wacha wakufe, ndio ikuwe lesson kwa watu wengine, ndio ikuwe mafunzo kwa watu wengine. Let them die short and clean.